Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Tanzania, Comrade Kinana, Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Bara, Makatibu Wakuu viongozi Tanzania Bara na Zanzibar, waheshimiwa viongozi wote mliopo katika ukumbi huu kama mlivyoorodheshwa na mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais, kwanza nashukuru kwa nafasi, nami niungane na walionitangulia kusema kuwapongeza sana wateule wote katika nafasi mbalimbali. Hongereni sana. Mheshimiwa Rais, kama ambavyo kocha yoyote anafanya, asimempendeza, amewaamini, amebadilisha namba zenu za kucheza mpira. Naona kwa mawaziri karibu wote ni sura zile zile, lakini zimebadilishiwa nafasi, labda kiacha mmoja. Kadhalika naibu mawaziri kiacha wachache tu. Kwa kubwa nawaomba sana, bila shaka anachotaka Mheshimiwa Rais ni tija zaidi katika utendaji. Kwa mwende mkashirikiane, Mheshimiwa mawaziri, Mheshimiwa naibu mawaziri, makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu na waheshimiwa mabalozi ambao mmeapa asubuhi hii. Lakini mzingatie pia falsafa ya kiongozi wetu mkuu ya zile R4. Na mimi ningependa kutilia mkazo hasa ile ya kusimamia mabadiliko, reforms, kila mmoja katika eneo lake. Ni muhimu sana. Lakini lingine, mmemsikia makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Bara. Ni muhimu sana muwe na masikio juu ya kero za wananchi wetu bara na visiwani na kuzifanyia kazi. Yako maeneo ambayo kelele ni kubwa kweli huko kila unapokwenda. Na nikimwangalia Mheshimiwa Jerry Silaa pale kwenye ardhi kule, changamoto kubwa. Kwa hiyo basi ukaongoze hilo jahazi na timu yako na wengine utakao wakuta kuhakikisha kwamba kero za wananchi upande wa ardhi zinashughulikiwa ipasavyo. Lakini pia upande wa maliasili, magomvi yaliyopo kati ya wananchi na hifadhi zetu ni makubwa. Lakini pia ukashirikiane na mwenzako wa mifugo, tunapoteza watu na kadhalika. Kwa niseme tu kwa ujumla, Mheshimiwa Rais ameona ni vema apange safu ambayo inaweza kufunga magoli zaidi ili twende kuanzia mwaka kesho uchaguzi katika serikali za mitaa na mwaka unaofuata uchaguzi mkuu, twende tukafunge magoli ya uhakika, sio ya kubabaisha.